Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya Rais William Ruto, mbwekse, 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 mbwekse. Kwa hayo mengi, tusimame tualike Rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Mbwekse, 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 mbwekse.
Asante, asante sana, asante sana. Vijana hoye! Mnaweza keti chini tafadhali, tuketi. Ehe. Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Kiambu hoye! Kanairo hoye! Kajiado hoye! Hebu mnisalimie hewani jameni, nione watu wa Kiambu, Nairobi pamoja na Kajiado. Sasa mimi kwanza nataka niseme asanteni sana, leo tumefika hapa. Na mimi nataka niwaeleze young people, program hii tulidesign na tulisema ya kwamba hii ni program ya vijana kati ya umri ya miaka 29 na kukuja chini mpaka 19 years. Nyinyi mnanielewa? So this is a program designed for the young people of Kenya. Jambo la pili nilisema ni kwamba hii program iwe ni program ya mtu kujituma. Sio lazima umjue mbunge ama governor ama chief ama mtu yeyote. Hii program ikuwe transparent, hii program ikuwe accountable. Tuwachane na brokers, tuwachane na watu wa hapo katikati. We said this program must be transparent. This program must not be subject to patronage. Sio lazima ujulikane. Na mimi nataka niulize wangwana wa Kiambu na wale wa Nairobi na wale wa Kajiado. Mimi nataka niwaulize, wewe, kama kuna mtu hapa aliulizwa pesa ahongane ndio awe kwa hii program, tafadhali unijulishe, kwa sababu tulisema hatutaki ufisadi na hatutaki kujuana. Sio lazima umjue chief ama MCA ama mbunge ndio uwe kwa hii program. Mimi nataka niulize, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akuwe kwa hii program? Kuna mtu amelipa ndio akuwe kwa hii program? Tulisema jambo la pili, hii program si program ya siasa. Hii program ni ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kuna mtu hapa ameulizwa wewe ni wa chama gani ndio ingie kwa hii program? Kwa ile maswali ilikuweko hapo, mliambiwa what is your political party? Mliambiwa kama wewe ni wa no term. Mliulizwa kama wewe ni wa one term. Uliulizwa kama wewe ni wa two term. Uliulizwa kama wewe ni wa long term. Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Kwa sasa tuko na kazi ya kufanya. Kwa sasa tunataka tupangane na mambo ya maendeleo na mambo ya kupangana na biashara na mambo ya kupangana na ajira. Vijana hoye, mnanielewa? Na nasema hivyo ndio mtu asiwachanganye, mtu asiwachanganye na maneno madogo madogo.
Pesa ambayo tumeweka katika hii program ni shilingi bilioni 5.5. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. Na tunasema hivyo. Why are we saying that? Pia nilisema katika hii program pia usiulizwe kama uko na certificate ama huna certificate. Usiulizwe kama uko na degree ama huna degree ama diploma. Tulisema kila kijana, hata yule alimaliza standard 8 hakupata nafasi ya kusonga mbele, anajumuishwa kwa hii program. Hata yule bahati mbaya aliwachia shule form 1 ama form 2 ama form 3 ama alienda form 4 hakupita vizuri ama alipita vizuri hakupata nafasi ya kusonga mbele, pia na wao tunawataka kwa hii program. Nyinyi mnanielewa, my friends? Because wakati tulisema mpango ni bottom up, we were serious. It was not a slogan, it was a plan. Kwa sababu tulisema pale chini kuna watu hawajasoma vizuri, pale chini kuna watu wamemaliza standard 8 hawajasonga mbele, pale chini kuna watu waliwacha form 4, sio kwa bahati yao, sio kwa makosa yao. Kuna mwingine hakupita form 2, sio kwa makosa yake. Pia wao ni Wakenya na ni lazima serikali yetu ya Kenya iwashughulikie. And ndio sababu tumeweka hii program deliberately, intentionally, so that we can reach young people who are disadvantaged, young people who may not have gotten another opportunity, young people who may not have any skill, young people who may not have as much education as they may have wanted. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is the purpose of this plan. Jambo la pili, hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Unajua mara nyingi, mimi nataka niwaeleze, unajua mara nyingi nimesema, na mimi nitauliza mawaziri hapa. Tumesema ya kwamba tumeweka mpango kamili, vijana wanafanya kazi katika ile program yetu ya affordable housing na markets na hostels. Watu wengi wananiuliza hawa vijana nusu milioni wako wapi? Wengine tumewaambia ya kwamba Kenya hii in the last 3 years tumetuma vijana nje ya Kenya kupitia kwa mpango yetu ya export of labor, National Employment Authority wameprocess vijana nusu 530,000 wameenda nje ya Kenya kufanya kazi. Wananiuliza wako wapi? Na hii ya Nyota, kwa sababu tungetumana hii pesa bila ya kuwaita hapa, lakini nimewaita hapa makusudi, ndio wale wananiulizanga maswali, hawa vijana unasema umewapatia pesa wako wapi? Sasa mimi nataka niwaambie ndio hawa wako hapa, na kila mtu hapa atatoka na pesa yake. Vijana hoye! Vijana hoye! Na ndio mimi nataka niwaeleze vijana, this is your moment, this is your chance, this is your opportunity to move forward, to make the step for us to change Kenya. Kenya hii, we are going to change it one step at a time, one program at a time, one cohort at a time. And I am confident that we are going to change Kenya in our lifetime. Mimi nawaeleza vijana leo hapa tumewaita vijana 14,000 kutoka kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kiambu, Na kaunti ya Nairobi. Na kila mmoja wenu hapa leo, wewe weka kwa bajeti yako, sisi tuko na wewe, na we are not just giving you money. We are also going to train you. We are also going to mentor you. We are going to work with you. Unajua, it is not enough for us to give you money. Kila mmoja wenu nyinyi mnamjua. Ulipata pale kwa mtandao ukaambiwa kuna program ya Nyota. Wewe mwenyewe kwa simu yako ukajituma, ukatuma message, ukafuata maagizo, ukafuata taratibu, ukaitwa, ukaenda kwa verification, ukatoka hapo ukaenda kwa training, ukatoka hapo umekuja hapa kuchukua pesa yako. Ukitoka hapa leo tutafuatana na wewe, tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye, yes. Allah, kwani mnafikiri ati tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani, kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani, mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuwachane na wewe. Vijana hoye, tunaelewana? So this is not just about money. This is about young people and their future. We are going to train you. You have already undergone business training for 4 days. We are going to follow you up with more training. We are going to follow you up with more mentorship. And we are going to stand by you, walk by you until you succeed. Na vile vile mimi nataka mjue, hiyo 50,000 bado itahitajika pesa zingine. Tutakueleza mahali utaenda kutafuta pesa ya kuongezea, ndio ukisonga mbele unasonga na sisi. Vijana hoye! Vijana tunaelewana? Na mimi nasema hivi, nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics, kwa sababu mi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. As we do this, tunajua ya kwamba we are focusing on the people of Kenya because the people of Kenya is the biggest asset, is the biggest resource that we have. Ile rasilimali kubwa tuko nayo ni watu wa taifa letu la Kenya. It is more than gold, it is more than silver, it is more than oil, it is more than everything, the people of Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze vijana. We are spending more money in matters education. Na tunasomesha wananchi wa taifa letu la Kenya kwa sababu that is how we sharpen our human capital. That is how we empower our communities and our society and our nation. Nikiongea na nyinyi leo hapa, 30% ya pesa zote za Kenya zinaenda kwa elimu, kusomesha watoto wetu, kufanya training, kufanya skilling na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. And I want to assure you that we are going to make sure that no Kenyan, no young person, no child in Kenya is left behind as we train, as we teach all our children. It is the reason why in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms. In the last 3 years, we have hired 100,000 teachers. In the last 3 years, we have rolled out a new student-centered model that makes sure that bursaries, that scholarships are distributed on merit, making sure that no child in Kenya is left behind. And that is why we need to move together. Na sababu tunatumia pesa nyingi kusomesha Wakenya, pia we must think and we must plan on what happens wakitoka shule, what happens wakitoka university, what happens wakitoka college. And that is why in this administration we have a deliberate, intentional plan on how to engage young people when they get out of college, when they get out of school, when they get out of university. And that is why we have designed 4 programs ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Shida kubwa ya Kenya mahali pote ni vijana hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Na kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa ndio ipatikane. It is the reason why we rolled out housing. Watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuuliza mambo ya nyumba? Kila mtu anaweza kujenga kwake. Oh, tuko na manyumba kwetu, sijui nini, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze the reason why we engage in housing is because any developed country that understands how to create jobs is that you invest in public infrastructure. One of them is housing, which creates many jobs. Na ndio sababu hiyo leo nikisimama hapa, tuko na vijana nusu milioni, and by the end of this year we will be having 1 million young people working in our housing program, in our markets program, and in our hostel program. Wewe ukitoka hapa uende hapa Jogoo Road, utakuta vijana maelfu wako katika program yetu ya housing. Ukitoka hapa uende Kiambu, tuko na manyumba tunajenga Kiambu 20,000. Vijana wanafanya kazi kwa program ya housing, tunajenga masoko hapo, tunajenga hostels hapo. Ukienda Kajiado, uende Ngong hapa, tunajenga nyumba 5,000 hapo Ngong. Vijana wanafanya kazi, wako kazini. Half a million young people in Kenya are working. Wale ambao hawakukuwa wanafanya kazi. Wakati nilisema ya kwamba tunafanya housing, watu wakasema huyu mtu, oh sijui Zakayo, oh sijui nini, oh sijui nini. Lakini leo vijana nusu milioni wanafanya kazi. Plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, masons wanafanya kazi leo. Nyinyi mnaelewa ama mnielewe bwana? Waswahili wakasema ukiona vyaelea, kazi haipatikani, inapangwa ndio ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Vijana mnanielewa? It is also the reason why as I stand here today, nikisimama hapa leo, vijana 530,000, kwa sababu niliwaeleza we are going to roll out fiber optic in Kenya. We have already rolled out 30,000 kilometers of fiber optic. Tutaweka environment. Tumeondoa mambo na kupanga vizuri mambo ya digital jobs. The largest business process outsourcing company in the world, inaitwa Teleperformance, has set up office in Kenya. Today, our ICT hubs are creating jobs. Our Jitume labs are creating jobs. Our ICT hubs and Jitume centers are creating jobs. Our business process outsourcing companies, kama ni CCI hapa Thika, are creating jobs. Kama ni hiyo ingine inafanya kazi hapa industrial area inaitwa Summer Source hapa creating jobs. Mimi nataka niwaulize vijana, mbali na program ya Nyota, you can also access employment In different facets. Mutua yuko hapa. Let me ask my minister Mutua akuja asimame hapa. Huyu muungwana anaitwa Alfred Mutua. Yeye ndio waziri wangu, anapanga mambo ya export of labor. Anapanga vile vijana wataenda kufanya kazi Marekani, watafanya kazi Ujerumani, watafanya kazi Ufaransa, watafanya kazi UAE, watafanya kazi Qatar. Mimi nilikuwa Qatar in December. In the last 2 years, 15,000 young people from this country have gone to Qatar alone. Wanafanya kazi pale, wanatuma dollars inakuja nyumbani Kenya. Mheshimiwa Mutua, patia huyu mtu microphone. Mimi nataka uambie hawa vijana na wale wengine ambao hawako hapa, mpango ya export of labor. Wewe, mpango ya export of labor. Wale vijana ambao hawako hapa leo waelewe, so that they know that apart from these young people who are here, apart from these 14,000 who are sitting here, there are another 530,000 outside Kenya who are working the same way these ones are working.
Thank you, Excellency. Unajua kuna nchi ambazo wana kazi na hawana watu wa kufanya kazi, na hapa nyumbani hatuna kazi za kutosha na tuna watu wengi. Kwa hivyo these countries need Kenyan labor. Na hivi sasa kuanzia kufikia leo asubuhi tulikuwa na watu 538,000 people have traveled. Na kila siku, Mheshimiwa Rais, 450 to 500 people are traveling through our airports and we are monitoring for work overseas. Kwa hivyo ni mpango ambao nawaambia kwamba tumelainisha mpango. Sasa the National Employment Agency is ensuring that only registered companies are taking you overseas. Nataka kuambia, ikiwa mtu atakwambia anakupatia kazi ya kwenda ng'ambo na anakuambia unaenda na visitors visa, huyo ni mkora. Unapaswa kwenda na an employment visa. Usikubali kwenda ati unaenda na tourist visa, ati unaenda kupewa kazi. You'll end up in slave labor in a foreign country. Kwa hivyo usiende utulilie kule, do your due diligence. Kama kampuni haiko kwa mtandao ya National Employment Agency ama kwa ofisi ya labor, wachana nayo, usiwapatie pesa, ujipange. Thank you, Excellency.
Mimi nataka wale ambao wanatusikiza na hawa wapeleke ujumbe kwa wale wako nyumbani. Hao unapaswa kujua nani ndio upate hiyo nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Unapaswa kujua nani. Ama hizo nafasi iko kwa mtandao kama ile nafasi ya hawa kufika hapa ilikuwa katika mtandao, na ni mtandao gani?
Unajua, ukiangalia katika hali yetu ya serikali, National Employment Agency, ukienda pale ugoogle tu National Employment Agency NEA, nea.go.ke, utapata kampuni zote ambazo ziko na kazi, lazima zijiandikishe hiyo kazi, na utaweza kuangalia hii kampuni ina kazi ya utafiti, ina kazi ya uendeshaji magari, una kazi ya kupika, una kazi ya kuosha, and you look at the details of that company and you talk, you call that company and watakusikiza. Isitoshe basi, ofisi yangu pia ina mpango wa kuzunguka katika nchi yetu ya Kenya kupeleka hizi kazi na hao agents karibu na watu, wananchi tofauti, vijana tofauti katika nchi yetu ya Kenya, uweze kujiandikisha ukiwa karibu. Kwa hivyo wewe subiri, tunakuja.
Asante. So let me tell you, the same way wewe si ulituma 254, eh? *254#, si ndio? Pia you can do the same. Sio lazima ujue Mutua, sio lazima ujue MCA ndio upate nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Mnanisikia? You can go to the website of National Employment Authority, which is a government website. And we have told any company that wants to hire people from Kenya, they must put their opportunities on the government portal. Na ni kwa sababu tunataka wale wote ambao wataenda ng'ambo, sisi kama serikali tuwajue, Kwa sababu watapitia kwa program yetu ya National Employment Authority kupitia website ya serikali. Nyinyi mnanielewa? That is how to apply. You don't have to know an MCA, you don't have to know the chief, you don't have to know Mutua, you don't have to know the people working at NEA. You just need to Google yourself na utafute hiyo ajira na ufuate taratibu. Vile ulifuata taratibu ukafika hapa, ukifuata taratibu utajikuta unafanya kazi ng'ambo. Nyinyi mnanielewa? Vijana hoye! And as I talk to you, we have 538,000 as of this morning Kenyans working abroad. And it is a deliberate. Unajua hapo nyuma kulikuwa na wakora wengi walikuwa wanaendesha hii biashara. Wanaibia watu pesa, wananyang'anya watu pesa, kuja lipa 100,000, lipa 200,000, nitakupangia kazi. Unakuta huko umepelekwa, wewe umekuwa slave. Lakini kuna nafasi za kweli, and that is why tumeweka hizo nafasi zote katika website ya serikali ya National Employment Authority. And I wish we had Edith, the CEO, atakuja awaeleze so that vijana wa Kenya wajue ya kwamba serikali ya Kenya inawapangia nafasi ya ajira. It is deliberate, it is intentional. Tafadhali unaweza keti chini, Bwana Mutua. Umesikia huyu muungwana vile amesema? Jambo la tatu, pia tumesema vijana wapate kazi pale kwa mambo ya mitandao. Mimi nataka niulize Waziri Kabogo akuja hapa. Yeye ndiye anapanga kazi kule kwa website, kwa mitandao. Pale kwa mitandao tuko na vijana, as we talk to you, tuko na vijana 300,000, 300,000 that are working on the digital platform. Mimi nilikuwa hapa Ruiru na ule mbunge King'ara. King'ara ako wapi mbunge wa Ruiru? Huyo kijana huyo Simon King'ara. Nilikuwa na yeye pale Tatu City nikienda kufungua kampuni ya CCI. Inaajiri watu ngapi hiyo kampuni ya CCI, mheshimiwa?
6,000, Mheshimiwa Rais.
6,000 in one building. Na wanafanya kazi, kampuni ziko Marekani, lakini wanafanya hiyo kazi wakiwa hapa Ruiru, wanalipwa pesa. Kampuni ya Teleperformance has opened office here. Young people in Kenya, you have an opportunity to work on our digital work ecosystem without having to know anybody. You can assign yourself, you can work through the internet. Waziri, hawa vijana wata apply kwa hizo nafasi kwa njia gani?
Mheshimiwa Rais, asante. Kuapply kazi katika digital programs ni rahisi. Kuna ICT Authority, ingia kwa website yao, utajiajiri pale, utaanza kazi mtandaoni.
And what spaces are available? How far are we on the establishment of digital hubs and that kind of thing?
Mheshimiwa Rais, zile ambazo zinaendelea saa hii ambazo zinafanya kazi ni 350 katika TVETs na community. Pia zile tunajenga na wabunge ni 400 ambayo inaendelea sasa, 70% complete, na tunakisia ikifika mwisho wa mwaka 1450, moja katika kila ward ya Kenya itakuwa na digital hub.
What is your target? We now have 300,000 young people working on that space, either in the Jitume labs or in ICT hubs or in business process outsourcing companies. What is the target from 300,000?
Mheshimiwa Rais, umesema vizuri hapa ni 300,000 sahihi, 300,000. Na hao ni wale wanaajiriwa katika BPOs za wale wamekuja. Tunatarajia, Mheshimiwa Rais, tunaweza fikisha milioni 1 in another 14 months, kwa sababu umesema tusingoje wale wageni waje waanze. Hata hawa vijana akiwa Meru wanaweza chukua floor moja ya nyumba, tuwasaidie kukodisha ili tuwasaidie na kompyuta waweze kufanya hiyo kazi mashinani.
Asante sana waziri. Now, that is the space we are creating. So it is not just this space that we are creating with Nyota. On the platform ya Mutua ya export of labor, we have opportunity. On the space ya our housing, markets, hostels, construction, we have opportunities.
On the space established by Kabogo and his team, we are spreading the fiber optics so that we can hire more young people, so that we can bring them onto the digital jobs ecosystem. And we are refining the law so that it becomes much more easy for companies to set up in Kenya and hire more young people from Kenya to work globally, because we have the best human capital. Ukienda kampuni yoyote, uulize kati ya Mwafrika mwingine na Mkenya, Mkenya anakuwa nambari moja kwa sababu Kiingereza yetu ni mzuri, hatuhitaji supervision, watu wa Kenya ni wa kujituma, and we are very efficient and we are very enterprising. So many companies want to hire Kenyan young people and Kenyan labor, and that is our advantage. So Waziri, please proceed.
Mheshimiwa, pia kuna muhimu kuambia Wakenya hawa kuwa simu smartphones saa hizi zinaundwa hapa Kenya. Milioni 5 so far imeundwa hapa Kenya na bei ni kuanzia 6,000 mpaka 8,000. Kwa hivyo tunasonga vizuri. Mimi pia ukiniruhusu Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa kijana pale Mombasa nikitafuta ajira, nilisikia watu wanalalamika kuwa simu za siku hizi zile za kubofya hazifungiki. Ile ilikuwa ya kudial, ulikuwa unaweka kifuli pale. Nikaona nafasi ya kuweza kuunda maboksi ya kufunga simu. Nikatafuta 15,000, usiniulize vipi, nilipata tu namna hiyo. Nikaingia mahali jua kali Mombasa, nikaanza kuunda zile maboksi. From 15,000, I swear to God, I made 350,000 in 2 months. Kwa hivyo inawezekana.
Asante, asante sana.
Inawezekana. Asante.
Thank you very much. Nafikiri Kabogo amesikia ati kuna majamaa wanasema ati 20,000 ni pesa kidogo. Ati kuna majamaa wanasema ati 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, poleni, hamuelewi, kwa sababu pengine nyinyi hamjakaa mahali hawa watu wamekaa. Kuna watu wakipata 20,000 watabadilisha hii dunia. Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako. Wacha mimi nipambane na hawa jamaa wapate 20,000, wapate 50,000, wabadilishe maisha yao, Kenya iweze kusonga mbele. Tunaelewana jameni? Na sio makosa yao. Unajua kuna watu hawajalala njaa siku moja. There are people who have never slept hungry, so they don't know what sleeping hungry means. There are people who have never lacked 500 shillings or 1,000 shillings. They don't know the value of 500 or 1,000. That is why they want to insult us on 20,000 or 50,000. We want to tell them, please give us a break. You know, there are people who value 50,000. These young people have not come here kwa mzaha. Kwani kuna mtu hapa amekuja kutembea tu hivi hivi? Si mimi ni watu wa kujituma. And mmekuja hapa mkijua mahali mnaenda? Ama mlipotea njia nyinyi? Mlipotea njia ama mmekuja hapa mkijua mnaenda wapi? Si ndio? So we want to tell them please, na hiyo siasa pelekeni mbali. Sisi tuko hapa kufanya biashara. Tutaongea mambo ya siasa baadaye. Mwisho, mimi nataka niwaulize my friends, watu wa Kiambu, Nairobi na Kajiado. Leo hapa tumekuja kufanya biashara na nimewaeleza hatuachani na nyinyi hivi hivi. Kwa hii program we have 820,000 young people tutawashughulikia. 110,000 ni kama nyinyi. Another 90,000 tunataka kutafuta vijana ambao hawana kosi yoyote. Tuko na vijana walimaliza shule, tuko na vijana hawakumaliza shule, lakini hawana skill, hawana course, hawana ujuzi yoyote. Hawa vijana 90,000 tunataka tuwatafute. Tumewaambia wajiandikishe kwa mtandao. Hawa vijana tutawachukua, tutawalipia pesa ya kufanya mtihani, tutawalipia pesa ya kufanya course, na tutawapatia pesa kila mwezi shilingi 6,000 Waweze kwenda shuleni na kurudi nyumbani mpaka wapate ujuzi in 6 months. Nyinyi mnanielewa? So wale ambao hawajakuja hapa, mimi nawaambia we are looking for you. Kama wewe unajua kijana huko nyumbani ambaye hakuna kosa ako naye, pengine alimaliza standard 8, pengine alifika form 2, form 3, form 4, lakini hana course yeyote, sisi tunawatafuta, we want to train them, ndio hata na wao pia wapate nafasi ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vile vile tuko na category ingine ya tatu. Hiyo category ni vijana ambao wanafanya kazi mechanics, masons, carpenters, painters, tailoring. Kuna mrembo pale anafanya kazi kwa saloon, lakini hana course, hajafanya course lakini anajua kusuka nyele. Hajafanya course yeyote lakini anajua kutengeneza makeup. Hajafanya course yeyote lakini anajua kutengeneza gari. Hajafanya course yeyote lakini anajua kuunganisha stima. Mimi natafuta hawa vijana kwa sababu mimi nataka niwapatie certificate. Serikali ya Kenya itakulipia mtihani, serikali ya Kenya itakulipia course, itakulipia mtihani kwa sababu we are saying this, we are calling it recognition of prior learning. Huyu ni mtu tayari ni electrician, lakini hakuenda shule, alienda tu hapo kwa mjengo akahangaika hapo mpaka akajua electrician. Sasa tunataka hata yeye akuwe na certificate, ndio akienda kwa mjengo ingine asiulizwe maswali, anapatiana certificate, anaingia kazi, affordable housing, anasonga mbele. Mtanisaidia kutafuta hawa vijana jameni? Mtawaambia wajiandikishe kwa *254# pale kwa Nyota. Mtawaeleza wale hawana certificate wajipange hapo, mimi nitawalipia, serikali ya Kenya itawapanga. Tumekubaliana? Alafu ya mwisho, tunatafuta vijana, kina mama, single mothers, nani wote tunatafuta 600,000. We are looking for 600,000. Mnanisikia? 600,000 kwa sababu tunataka hawa pia tuwafanyie training, pia tuwafanyie capacity building, kwa sababu tunataka wafanye biashara na serikali. Tuko na biashara kubwa unaweza kufanya na serikali, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, lakini kuna watu wengi wanajaribu kufanya hiyo biashara wanashindwa. Ni kweli ama si kweli? So we want to train them, we want to empower them so that they can do business with government. Tuko na biashara ya karibu shilingi bilioni 220 na serikali, and we want to get young people, we want to get single mothers, we want to get women, we want to get people living with disability so that we can build their capacity, we can train them, and we can access them to government procurement opportunities so that they can too contribute to the business environment in the Republic of Kenya. Tutasaidiana hivyo jameni? Tutasaidiana hivyo? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vijana hoye! Vijana hoye! Si tulisema leo ni leo, na mambo karibu inakaribia. Mambo karibu inakaribia, si ndio? Si hii ni ile siku na masaa ndio haya. Ni sasa ama sio sasa? Ni sasa, sio sasa? Ni leo, si leo? Na kama sio sasa, ati kama sio sasa, ni sasa hivi. Muko tayari? Muko tayari? Naona mko chonjo sana. Ngojeni. Sawa sawa. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Kila mtu amebeba simu yake. Kila mtu amebeba simu yake.
Sikizeni, hii pesa tunawapatia leo pale kwa pochi la biashara, si ndio? Mimi najua wengi wenu muko na Fuliza, si ndio? Wengine hapa muko na Hustler Fund, lakini hii pesa si ya kulipa Fuliza na si ya kulipa Hustler Fund. Hii ni pesa ya biashara, si ndio? Tuko pamoja? Tafadhali, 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 tuketi, tuketi boss. Keti, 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 keti. Sawa sawa. Sikizeni my friends. Hapa sasa, si mtaenda kufanya biashara? Kila mmoja wenu. Kama unataka sasa kuongeza biashara, sawa sawa. Pia tumekuwekea pesa pale kwa Hustler Fund inaitwa Bridge. Wewe unaweza kwenda pale, unaweza kukopa 50,000, 100,000, 150,000. Hii pesa nataka mnisikize vizuri, nataka mnisikize vizuri, sawa sawa. Sitaki mchanganye mambo, sio? Hii pesa tunakupatia leo sio mkopo. Hii ni pesa ambayo tunakupatia, sio ya kulipa. This is not, hii ni pesa inaitwa grant from the people and the government of Kenya. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze, hii pesa serikali ya Kenya italipa World Bank, lakini hii pesa serikali ya Kenya tunawapatia for free. Wewe utaenda kufanya kuanzisha biashara yako, lakini uko na nafasi sasa. Ukishapata hii pesa 50,000, hapo mbele sasa unaweza kwenda kuongezea kwa kukopa. Unaweza kuongezea hapo kwa Hustler Fund. Na hapa Hustler Fund hakuna security inatakikana, hauhitaji logbook, hakuna title deed, hakuna kujuana, we don't have to know anybody. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Hapo unaenda tu kwa dial simu yako hapo, unajipanga panga hapo, bora ukope na kulipa. Pale kwa Hustler Fund sasa hakuna grant, pale unakopa na kulipa. Na mimi nataka niwaulize, si kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund? Kuna mtu kwani mnataka kuniambia kuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund? Si kila mtu ako na account ya Hustler Fund? Hebu nione wale wako na account ya Hustler Fund. Kila mtu. Lakini nyinyi niwaulize, mumelipa? Kuna wenye wamelipa eh? Kila siku, wacha niwaeleze, every day shilingi milioni 30 inakopwa kwa Hustler Fund every day. Na sasa nitaongeza pesa kwa Hustler Fund ili hii 50,000 ukitaka kuongezea kukopa 10,000, 20,000, 50,000, utaenda pale kwa Hustler Fund ukope, uendelee na biashara yako. Mko tayari? Tumekubaliana? Let me tell you this, I want clarity. Si ndio? Hii pesa ni pesa yako. Wewe tunakufuata. Leo unapata 25,000. Ukisonga songa, sisi tutakuja tukueleze, rekebisha hapa, tutakuongezea another 25,000. Ukisonga songa, wewe mwenyewe utaenda kukopa hiyo pesa ingine huko kwa Hustler Fund, tukisonga na wewe. And we are going to assist you, we are going to mentor you, we are going to train you, we are going to follow up with you. Mpaka tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu amefaulu. Na mimi nataka niwaulize magavana, my friends, the governors are here. Magavana hoye! Mimi nataka hawa governors ndugu zangu wakuje na dada zangu wakuje hapa mbele, kwa sababu hii biashara tutafanya kazi pamoja na wao. Eh? Haya, kabla kujeni, kujeni, kujeni hapa. Sasa vijana, tuko tayari? Tuko tayari? Kila mtu ameweka hapo kwa pochi la biashara. Twende kazi. Haya.
Haya basi, tuko tayari.
Your Excellency, tutahesabu tatu in 3, 2, 1. Pesa mfukoni! Ndio hiyo.
Aya, aya, aya. Sasa hapo kwa mtandao sasa ngojea pesa. Pesa inakuja hapo. Na wakati tunangojea pesa ifike kwa simu yako, mimi nataka niwaulize hawa wangwana. Kwanza wacha tucheze video hapo mjue pesa mtapata kwa njia gani. Wapi video?
To the Nyota project. To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial *254#. Select Nyota Project. Select Track. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, Imarisha, Endelesha Vijana.
No. Aya, si mmejua vile kazi inaendelea? Sasa wakati mnangojea pesa, si ndio? Wacha nichukue nafasi hii. Unajua hawa magavana, these are my partners. Hawa ndio tutashirikiana na wao. Wao ndio tutafanya biashara katika kila county. Wewe kufungua biashara yako pale kwa county ndio utafanya kazi na utahitaji leseni, utahitaji support. Mimi nataka nimuulize gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, hawa vijana wako wa Nairobi utapangana na wao vipi katika hiyo biashara ndogo ndogo ambao leo tunawaanzishia?
Asante sana. Your Excellency, ni kama chapaa zinaingia. Zinaingia? Zinaingia? Pole pole zinaingia. Leo kila mtu lazima atoke. Hapo pesa yote ni 700 million shillings na zaidi. So mtulie, zinaingia kwa mtaratara. Kwanza Your Excellency, kuna waheshimiwa walikuwa hawajafika. Mheshimiwa Yusuf ako hapa, Mheshimiwa KJ ametuma apology. Tuko na Deputy Governor wa Nairobi na pia tuko na Speaker wa Nairobi ambao pia wako na sisi. Ile tumesema hata mkingojea chapaa. Vijana oye! Vijana oye! Tulizeni, tukibanja dozi zitaingia. Sawa sawa. Kwanza niwaeleze wale governor tuko nao. Tuko na Governor Lenku kutoka Kajiado County, tuko na Governor Waiguru kutoka Kirinyaga County ambao wako na sisi hapa leo. Nitampatia Mheshimiwa Lenku aseme kitu.
Bana, wewe sema yako ya Nairobi.
Haya. Kabla yake, jana nimeona kwa mtandao watu wanasema ati vijana tunawapatia chapaa alafu zitaenda tena kuchukuliwa na serikali. Nimeongea na PS Mangeni, kama kuna mtu hapa Kanairo, mko? Kuna Wakanairo hapa? Hiyo list nitapatiwa. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha, tuna waive all business permits. Business permits, licenses, hakuna kunyanyaswa na kanjo saa ile umeingia kwa hii system. Tumeelewana? Inaweza haiwezi? Ya pili, si mnajua tunajenga masoko mtaani. Zile soko ambazo tunajenga na tunaenda kuzikamilisha pamoja na rais wetu, tutahakikisha ile biashara ambayo uko nayo that you also considered katika zile spaces kutoka zile ward ambazo mmetoka, ili mpate nafasi na mahali ya kufanya biashara yenu. Mimi ningependa tu kumalizia by kuambia vijana wangu, ile kidogo umepatiwa ambayo ni mingi, ichunge kabisa. Hiyo ni mbegu ambayo itazaa. Do not despise humble beginnings. Na usiache mtu yote akudharau.
Ukifungua, unaweza buy machine ya saloon, unaweza buy ile dryer, unaweza buy bell pale Gikosh camera, si ndio hiyo? Kuna hawezi kosa kitu ya kudu nayo, but we'll make sure we support you in the work that you're doing. Mungu awabariki, asanteni sana.
Thank you very much, Governor. Tumpige makofi Governor Sakaja. Governor Sakaja amesema mambo matatu. Amesema number one, business permit ata waive for the first 2 years. Number two, amesema katika ile spaces tuko nayo Nairobi ya kufanya biashara, pia atawajumuisha vijana hawa wawe katika hiyo spaces. Mpigeni makofi jameni. Niko na gavana wetu wa kutoka Kajiado, Mheshimiwa Ole Lenku. Hapa tuko na vijana wa kutoka Kajiado, na vijana wa kutoka Kajiado wanataka kujua wakishapata hii pesa waanzishe biashara, serikali ya kaunti ya Kajiado itawajumuisha kivipi na itawashughulikia namna gani ndio biashara yao ziweze kusonga mbele. Mheshimiwa Joseph.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rais. Vijana wetu hamjambo? Kajiado hoye! Kajiado mpo? Your Excellency, wanasema journey of 1,000 miles begin with the first step. In Kajiado, Your Excellency, we had a program we were calling Tujiajiri program, Vijana Tujiajiri, ambayo ilikuwa ya kuwawezesha vijana kupitia skills waweze kujiajiri. Hiyo program tayari tumepitisha vijana 3,000 na leo hapa tuko na vijana 2,000. Your Excellency, kila kiongozi ana uzito na namna ya kusaidia kukwamua vijana wetu kutokana na ukosefu wa ajira. Leo tuko na furaha, Mheshimiwa Rais, kuungana na wewe kutumia Nyota program kuhakikisha Kajiado ile program ya Tujiajiri imepata nguvu mpya, vijana wapya, kwa sababu ajira inasababishwa na ukosefu wa maarifa na ukosefu wa capital, rasilimali. Kupatia hawa vijana maarifa, kupatia capital ya kuanzisha hiyo kazi, umetuwezesha kuwajumulisha na kuwaweka mbele hapo. Wacha tusemezane kama familia ya Kajiado, kwa sababu katika vision yetu tumesema livable town ambaye inarahisisha biashara kwa town zetu, tukitumia soko la Nairobi inawezesha vijana wetu kujihikimu, na hawa wata leverage katika hiyo mpango ya livable town kufanya biashara mazingira masafi na mahali soko iko karibu. Na kwa hivyo, Your Excellency, tunaunga hii mkono. Tumefurahia kwamba vijana wetu wamepewa maarifa na capital kidogo, na kama itahitajika msaada ingine ndani ya serikali ya kaunti, tuko hapa kuunga mkono. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Thank you very much, Mheshimiwa Governor. Hawa vijana bado wanauliza, unaweza kuwasamehe mambo ya kulipa leseni at least kwa mwaka moja ama mbili?
Your Excellency, tutawaondolea gharama ya kulipa leseni na zaidi. We will do more than that, Your Excellency.
Asante sana Governor. Wacha nimuulize dada yangu Anne Waiguru ambaye amekuwa mwenyekiti wa Baraza la Magavana Kenya, kwa niaba ya magavana wote wa Kenya. Mheshimiwa Governor, counties wanaweza kusaidia aje wafanyibiashara wadogo wadogo? Kama mnaweza kufikiria how business support, whether the counties can establish business support units so that we can support startups like the ones that we envisage out of this program. And how do we mainstream young people into that space and support them and support their enterprises?
Asante sana, Your Excellency. Vijana hai. Vijana bwekse. Your Excellency, kwanza ningependa kusema kwa niaba ya vijana wa Kirinyaga, sisi tuna support sana hii program ya Nyota.
Na sisi kama kaunti ya Kirinyaga tumejitolea kwa upande wa license, tumewaive kwa vijana wote wa Kirinyaga. Tena tukaongezea pesa. Sisi kama kaunti ya Kirinyaga tuko na pesa milioni 60 ambayo tunaongezea kwa wale ambao wako katika mradi huu na vijana ambao wanataka kufanya biashara. Your Excellency, as governors, sisi tunaweza shirikiana na serikali kuu ili tuweze kutoa vijana wetu kutoka shida ambazo wako nazo. Ya kwanza ni hiyo maneno ya lisensi. Ya pili ni kutenga pesa ya kuongezea pesa ambazo zimepeanwa leo, kwa sababu ukisikia, Your Excellency, wale ambao wali apply ni kama 2 million people, lakini wale wako hapa ni 110. Kwa hivyo kwa counties kama ya Nairobi, Kajiado, Kirinyaga, Murang'a, kila county ikijitolea, kama sisi Kirinyaga tumetoa milioni 60. Tuko na 60 million for youth empowerment. Sisi, Your Excellency, tutaendelea na mradi kama huyu wako, tusukume hawa, tufanye capacity building, na pia tuongezee wale ambao unaleta, tusaidiane ili tuweze kutoa vijana wetu kutoka shida za kukosa ajira. Asante, Your Excellency.
Asante sana Mama Ann, governor wetu wa kutoka pale Kirinyaga na chair emeritus. So vijana, mimi nataka nijue kuna mtu amepata pesa kwa simu yake? Hebu nione wale wamepata simu, wamepata pesa. Ala! Yaani hii mambo ni fire si fire. Tayari pesa imeingia. Na mimi nataka niwaulize nyinyi, mko na mpango ya biashara? Mnajua vile mtapanga hiyo maneno? Tayari mumepangia? Mko tayari?
So far, 5,675.
Haya, naambiwa ya kwamba watu tayari 6,000 wamepata pesa zao kwa simu. Nyinyi ambao bado hamjapata, ngojea tu mambo, hamutoki hapa mpaka mchukue pesa zenu, tutawapanga vizuri. Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka vijana wawili kutoka Kiambu wakuje hapa, wawili kutoka Kanairo. Nataka feedback, nataka nijue feedback ya kutoka kwao. A man and a lady should come from Kiambu. A man and a lady should come from Nairobi. Yes, boss. Mambo? Aha.
Yes.
Unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Maondo.
Benjamin.
Benjamin.
How are you, Benjamin?
I'm very fine.
Very good. Tayari pesa imeingia kwa
Pesa imeingia mfukoni.
Hebu nione. Hebu nione.
Mtaa walisema Ruto ni muongo.
Yes.
Nikapigwa, nikapigwa, nikapigwa. Ndio hiyo sasa.
Tayari eh?
Tayari 22,000.
Confirmed.
Sasa hii mtasema nini? Mtasema nini?
Sasa nikuulize boss.
Niulize.
Hii program kwanza unatoka Mathare.
Mathare. Exactly.
Hapa Mathare. Sasa vile uliingia kwa hii program, uliingiaje kwa hii program?
Mimi kwanza, in fact, Nyota ilitangazwa kitambo sana. Kuna mali, kuna Facebook hadi watu walikuwa wanasema register for nini Nyota. Asi mimi nikasema acha nijaribu hii kitu juu sijui ni nini. Mimi nilikuwa najua Hustler Fund. Nikaingia. Piga application zangu, wewe ni wa wapi, constituency, ward, nini nini. Nikasema sawa.
Ukajibu hiyo yote.
Nikajibu zote. Tukaitwa verification. Wakaniambia unaamka asubuhi uende wapi? Nikaenda verification. Nikatumiwa message. Kuja Muslim. Kidogo message ikasema usikuje. Tukatumiwa mzuri. Kuja Kiboro. Nikaenda Kiboro, nikamaliza training, sign in, sign out. Ndio mimi leo. Thank you.
Wacha nikuulize, Pale kwa training, ulikuwa trained kwa muda gani?
Niambie. 4 good days.
Did you learn something from the training?
Nilifunzwa. Nikaambiwa, hata kwanza nichukue picha.
Haya. Wewe jibu swali kwanza wewe.
Hamna neno. Salala. Ama namna gani, my friend?
Pale kwa training.
Kwa training.
Ulifundishwa vile ya kufanya biashara, vile ya kuchunga, vile ya kuendesha.
Yes.
Did you learn something?
Training tulisoma vizuri sana. Uliambiwa unaweza kuwa uko na idea, business idea. Unaweza taka kufungua tuseme ni mitumba. Uko na mahali pa kuendea, unajua, na uko na hata mtu mwenye anaweza kupeleka hapo kuendea. Lakini shida ni capital. Wakatuambia ndio kwa maana uko hapa, just learn.
Very good.
Soma. Ukimaliza kusoma, kaa chini, ngojea. Ndio hiyo capital imekuja, tuende tuanzishe kazi, tungojee mentorship. Thank you so very much.
Kuna msemo wa Kiswahili inasema mvumilivu hula mbivu.
Hula mbivu.
Hii safari ulianza lini? Ile application yako ya kwanza?
Ni kitambo, nimevumilia mpaka nakwambia mtaa.
Kama miezi.
Wananiambia, "Kijana wewe ni mjinga. Mambo ya Ruto ni ya uongo." Nikamwambia, ni ya uongo. Angalia hizi message. Angalia hadi tukitumiwa pesa na watu wa Equity ya training, wasema hakuna kitu. Sasa hivi wananiangalia. Thank you so very much. Thank you so very much.
Haya, nataka nikuulize, umepanga kufanya biashara gani?
Niulize.
Umepangia hii pesa? Uko na mpango ya vile?
Yeah. Yeah.
Hebu nieleze.
Mimi nimeamua Ruto kama president wangu alisema mama mboga. Na sasa mimi nataka kukua baba mboga. Baba mboga. Nataka niuze nyanya, niuze kitunguu na niuze viazi. Hivyo tu, ngoja tupatane.
Unajua mahali utaenda kuzinunua?
Hapa Muthurwa.
Unajua uko na mahali ya kuziuza?
Kuna shosho mwenye ako hapo ananiuzia mahali pa kuuza, ndio nimeng'ang'ana natafuta, lakini niko sure nitapata.
Okay.
Situmii zote hivyo mara moja. Lazima nipate place ndio niingie kwa biashara.
Very good.
Yes.
Pigeni muungwana huyu jameni makofi. Pongezi sana. Let me speak to this good man. Habari yako boss? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rais.
Ngoja tu, ngoja tu hapa. Boss, boss ngojea hapa.
Rais, habari yako?
Mzuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hassan.
Mohamed Hassan.
Yes.
Unatoka wapi?
Natoka Ngong.
Ngong.
Pale mahali unajenga affordable housing.
Pale pa affordable housing.
Yes, hapo. Yes, sir.
Nikuulize kwa sababu umesema pale kwa affordable housing.
Yes, sir.
Kuna watu wanafanya kazi hapo affordable housing?
Wengi sana, hata mavijana marafiki zangu wanafanya kazi hapo, pia my neighbors. Yes.
Your neighbors pia wanafanya kazi pale
Hapo kwa affordable housing, yes.
affordable housing.
Yes, sir.
Very good.
Yeah.
Sasa uli apply namna gani ndio ukafika hapa?
Mimi, Your Excellency, nili dial *254# na nikaenda through all the processes. Wakaniuliza kama niko na disability, nikasema yes. Wakaniambia niweke namba yangu ya disability ambaye ndio hii, na wakanipatia hii pesa.
Okay.
Sasa Rais, mimi nikisimama hapa nina represent watu ambao wako na ulemavu Kenya mzima. Rais, for the first time umefanya watu kama sisi wa feel very very important person. Na watu ukiangalia hii ID yangu imeandikwa hivyo. So Bwana Rais, sisi tunakushukuru na Yes sir.
Nikuulize. Ulifanyiwa training?
Nilifanyiwa training ya 3 days na nikapewa lunch na fare.
Yes.
Yes sir.
Hii fare ni gani tena hii fare?
Ya kutoka kwa nyumba hadi kwenda mahali unasomeshwa mambo ya biashara.
Na kurudi. Okay. Sio ile fare ingine ile.
Ah, si ile fare ile watu wamezoea. Yes sir.
Aya. Alafu sasa what is your plan na hii pesa?
Yeah. Okay, my plan ni kuweka kuku, lakini si kuku ya mayai ama broiler. Yangu ni ya kuweka kuku ya kienyeji. Juu sahii ukiangalia watu wengi wanatoka wanahama kwa kuku ya broiler, wanakula kuku ya kienyeji.
So hii pesa ndagawa mara mbili, ndanunua kuku za kienyeji na ingine nataka kuweka biashara ya security dogs, German Shepherd. Hii ndauziwa kike moja 10,000. So the reason why nataka kuanzisha biashara ya maumbwa ni kwa sababu ukipatia askari kazi ya kuchunge anaweza sinzia. Saa ile anasinzia, umbwa akibweka, askari atastuka amuke. So hiyo ndio biashara yangu, Bwana Rais.
Umepanga vizuri.
Yes sir, nimepanga kabisa.
Unajua mahali utaenda kuzinunua. Very good.
Yes, nisha identify.
Aya.
Na ndakuja nikuletee kuku kule ukunywe supu. Yes sir.
Asante sana.
Thank you sir.
Thank you very much. Niko na mrembo hapa. How are you, my dear? Habari yako? Hello. How are you? Very good. Huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Maria Gathoni.
Maria. Habari Maria? Very fine, eh? So, how did you apply? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Emily, nimetoka Gatundu North, Kiambu County. Nilipata Nyota I think mwezi wa tatu in Facebook nika apply.
Last year.
Yeah, nikaambia beshte yangu akaniambia, "Ah, hakuna kitu kama hiyo. Nyota mu apply mwezi wa tatu.
Haya.
Hamwezi pata pesa, hakuna pesa. This round hamwezi pata pesa. Ati tulichakua mtu anatudanganya." Nikamwambia mi hajai nidanganya, wacha ni apply, nikipata nitakuonyesha. Tuka apply. Wakati tulikuwa tunaenda training, akaniambia kumbe ilikuwa ni ukweli. Heri ninge apply, saa ningepata hizo pesa. Saa asubuhi nikikuja huku nilimpigia nikamwambia, sio niliambia nimedanganywa. Saa hii niko kwa bus naenda Kasarani nakuja na 22,000 niendeleshe biashara yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu Maria ulikosa mtu nyumbani?
Sina mtu wa kumwachia na alikuwa ataende shule, nikaona time ya kumchukua hakuna mtu atanichukulia, nikaona tu nikuje na yeye.
Yes.
Yeah.
So unafanya biashara gani?
Mi nafanyanga biashara ya mali mali, nilikuwa kidogo, sikuwa na kubwa sana sasa, lakini sasa hata kaa tunaweza enda mapema na tushukia pale Kamukunji, niende na stock niwaonyeshe receipt, niwaambie zimetoka kwa pochi la biashara ya Nyota.
Very good.
Yeah.
So wewe ni mtu wa mali mali.
Yeah.
Biashara kwa sasa, ile biashara unaendesha saa hizi
Ni biashara dogo, si kubwa.
ni kama stock.
Nilikuwa nimeanzia na 5,000.
So stock yako saa hii ni karibu 5,000.
Yeah, ni kadogo. Yeah.
So hii 20,000 itakusaidia vipi?
Hiyo itanisaidia kabisa juu nitaweza kuleta the past coming things. Juu sometimes huwa unaulizwa uko na kitu fulani hauna, juu hauna hiyo pesa nyingi ya kuleta hiyo stock, so unamwambia sina, lakini next time utakuja kuangalia. So sasa hawatakuwa wanakuja wananiuliza uko na kitu fulani, nawambia sina, sa watakuwa wanaipata hapo.
Tumpigie huyo mrembo makofi jameni. Thank you very much.
Yes, sir.
So unajua ukipata hii 22,000 ukisongesha kidogo tutakufuatilia.
Yeah.
Kwanza ukipitia hapo, ulisema unapitia wapi?
Kamukunji.
Kamukunji hapo, uchukue stock.
Yeah. Leo naenda na stock niwaonyeshe pesa ya Nyota ya Ruto ni ukweli.
So unajua sasa ukisongesha namna hiyo, sasa utapatiwa another 25,000.
Yeah.
Sasa utajua ukipata ile 25,000 nyingine, wewe unaona kama utafanya kazi gani nyingine?
Sasa nikipata hiyo 25,000 ingine nitaongeza sasa hii pesa ya sweets, mpaka sweet, biashara ya sweets nitaongeza juu kwa saa hii niko soko kule Kamwangi Market, our modern market by the iko karibu kuisha. Asante sana Rais.
Ile modern market ya Kamwangi.
Yeah.
Wengine wanasema ati hakuna soko hapo.
Ah, soko tumejengewa, iko very smart, ni kubwa, ina accommodate a lot of people.
Asante sana.
Yeah.
Pigeni makofi huyu mrembo. Asante sana. Mrembo, Maria, habari yako?
Unaitwa nani?
Sikujui.
Maria. Naitwa Maria. Na mimi naitwa, unajua jina yangu? Mimi naitwa William. Hebu sema William.
William.
Sawa sawa. Utaenda nyumbani na mama? Haya. Kwa mama. Asante sana. Haya, tuko na mrembo mwingine hapa. What is your name, my dear?
My name is Wanjiku Wainaina.
Elena.
Wanjiku Wainaina.
Wanjiku Wainaina.
Yes.
Yes, Wanjiku. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kajiado, Kajiado North, Ololua.
Ololua.
Yeah.
Okay, mimi najua Ololua. So how did you apply? Uli apply namna gani?
Mimi niliambiwa na rafiki and she told me how to follow the steps and I did. Mwezi wa tatu and by August nilikuwa nishapata a bit of the questions zenye walikuwa nauliza, and then nikaitwa validation and then nikaitwa training and now I am here. Yeah.
Pesa ushapata?
Pesa nishapata. Ndio hiyo.
Tayari.
Yes.
So what is your plan, Wanjiku?
Mimi yangu ni ya kuongeza stock. I have a business. I work from home. I do printing and photocopy. Target yangu inakuanga ya watoto wa CBC and I also sell pens. Mimi hutoka ninazunguka as in I target watu wenye wanasoma. Yes, so I am planning to add a bit of stock and some rim papers for my business ndio iendelee. And I'm so thrilled and so excited. Yes. Yeah.
Okay, so that is the first portion. Then we will give you another 25,000. There will also some money that will go into savings. Do you understand the importance of savings?
Yes, I do. Yes, it's for future use. Yes.
Good. So you're ready?
I am set.
Yeah.
Nimepigwa jeki na Nyota.
Sasa sikia Wanjiku.
Yes.
Kuna watu wananiambia, hii pesa ni kidogo sana, sijui 20,000 ni pesa kidogo, sijui 50,000 ni pesa kidogo. What are your thoughts?
My thoughts are sio kidogo because when I started my business, actually ni mzazi alinisaidia. They got me a small printer costing around 20,000. And from there, nikajiskuma, nikajiskuma. Sasa hii hata ni boost. It's a big boost. Yes.
Asante sana Wanjiku.
Yes. Thank you.
Pigeni makofi Wanjiku. Yes, my friend. Sova. How are you?
Ipo oleng. Kaji Benson Olemeoli.
Jina yako unaitwa nani? Benson Ole Modi.
Olemeoli. Namanga.
Ehe.
Yes.
Sasa Benson, pesa ishaingia kwanza?
Yes. Ndio hizi hapa hela zimeshaingia kwenye simu. Yes, Mr. President. Yes.
So what is your plan?
Ni kuendeleza. Already have a business, kujituma. Shida moja ya watu wetu hawajitumi. Mimi nilielezwa na chief kuhusu Nyota na nikafuata maagizo mpaka nikatoboa. Nimeenda training, kamaliza. So I have an electrical shop yenye naendeleza. I'm an electrician. Vile umekuwa ukisema, mimi nafanya hiyo kazi. So sales and services, that's what we do. I went an extra mile to register. So I have a registered, under registered companies. So I do some tenders. So hii pesa itanisaidia sana. Nimeweza hata kuajiri vijana wanne saizi ambaye tunasaidiana nao kikazi. Vile vile niko na mmoja ambaye hana certificate. President, sijui utanisaidia namna gani?
Si umesikia nikisema hapa, yule ambaye hana certificate enda *254# nyota, aende hapo, nitampanga.
Ndio Mr. President. Ndio Mr. President. Ndio.
Yes.
Sawa sawa?
Sawa.
Nimlipie certificate, nimlipie course, apate certificate, asonge.
Ndio. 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 Sawa sawa, President.
Sawa sawa.
Thank you.
Pigeni makofi my friend hapa.
Benson.
Asante sana. Let me listen. Anguka nayo. Naona tayari.
Yes, Mr. President. Good afternoon.
Good afternoon, my friend. How are you?
I'm fine.
Unaitwa nani?
My name is Francis Fanuel Chemwami. Ninatoka hapo Kawangware.
Francis Fanuel Chemwami.
Chemwami. Yeah.
Pesa iko?
Pesa, Mr. President, imeingia. Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital, Kenyan shillings 22,000 sent to your pochi la biashara, and 3,000 will be sent to your savings wallet. Thank you sana.
Asante sana.
Yeah.
Uli apply aje? How did you get to know about this program?
Okay, I got to know about the program kwa mtandao. Ukiscroll TikTok hata Facebook unapata kuna hizo opportunities na kuwa posted pale, na a lot of people hiyo wakati walikuwa wanasema that ni uongo, unaweza fall into a scam na vitu vingine hivyo, na mimi nikasema if you don't believe the country or you don't speak good of the country, it cannot bless you. If you don't speak good of the president, there is no blessings that can allocate you. So let me try this opportunity. Nimeelekezwa pale wanasema to dial *254#. Na nika dial *254, ikanielekeza, wakaniambia nipange mali nitaenda training. Nikaenda, wakanitumia message ya kuanza siku ya kuanza training, na nikaenda tukafanya training siku 4, provided lunch and transport, na tukamaliza mpaka leo tukajipata hapa. Yeah, Mr. President.
So, umesikia vile nimeelezana.
Yeah, sure.
Nimesema hii uhusiano yetu haiishi leo.
Sure.
Bado tuko na safari na wewe.
Yeah, sure.
Hii biashara vile utaenda kusukuma biashara yako, tutafuatana na wewe.
Sure.
Alafu tutakupatia support.
Asante.
Alafu tutakusaidia kama unahitaji training kidogo, tutakusaidia.
Kabisa.
Alafu ikitaka kuharibika ama kukwama, tutakukwamua.
Kabisa.
Alafu tutakuongezea the next amount.
Kabisa.
Alafu umesikia pia kama biashara yako itazidi na hapo, unaweza kwenda kwa Hustler Fund ukakope 20,000, 30,000, 40,000 mpaka 150,000.
Kabisa, Mr. President.
Sawa sawa?
Yeah.
So nikuulize, umepangia nini hii pesa?
Yeah. Hii pesa kwanza nimesikia kuna wengine wanasema ni kidogo. Na tumeona millionaires today wenye walianza na hata Kenyan shillings 5,000, wengine 2,000. So kwa hii 22,000 with a great idea, it can change the course of your life. Sasa mimi ile business idea niko nayo ni ya kuuza mayai na pia kuweka kuku. Kuna mayai nimeshatafuta mahali nitakuwa nanunua kwa wholesale. Tunauziwa mayai tray moja 375, na nikiuza wakati mwingine nauza 550 na 500. Sasa kwa hii pesa itaniwezesha kununua hata mayai tray 20 ambapo nitapata profit mzuri. Yeah, so kuendelea hivyo, pesa ingine tena nitachukua niweke kando, nijiwekee kuku kidogo. Kuna cages nilikuwa nimejenga, sasa saa hii pesa ingine nitanunua mabati kidogo, mbao nizijengee a stable house. Yeah, from there nitapanda polepole. Yeah.
Umepanga hapo eh?
Yeah, nimepanga hapo.
Lakini unasema mayai unanunua 375.
Ya saa hii mayai unanunua 375, wakati mwingine inashuka chini 370, wakati mwingine 365, ya hivyo hivyo. Lakini price kwa wale wenye nauzia ni constantly 500 ama 550 kulingana na biashara umeweka wapi.
Okay. Okay, very good.
Yeah.
Mimi sikujua ati unaweza kuuza tray moja 550.
Yeah, tray moja unaweza kuuza 550 ama 500.
Salala.
Yeah.
Unajua hata mimi nafanya hiyo biashara, lakini mimi nauzanga mayai yangu tray moja 370, 380.
Sasa unajua Mr.
Hii mali ya 550 iko wapi?
President, wewe Mr.
Unaweza kunionyesha mali?
President unauza na wholesale na sisi sasa ni wafanya biashara. Sasa pia wewe ni mfanya biashara wakati ulifika pale.
Okay. Okay.
Sasa mimi nikifika hiyo kiwango yako na pia nauza na wholesale hata 300 ama 370.
Very good.
Yeah, sure.
So hiyo ni awamu ya kwanza. We are also going to support you with another 25,000.
Yeah, sure.
Just in the near future, maybe in a month's time or 2 months.
Yeah.
What do you think it will add to your biashara? Are you going to enhance that business?
Yeah, absolutely. Because we don't start this business to stuck. We start this business to grow. And we have a mind to grow. And anything big starts small. So, Mr. President, wakati unaenda kutembea na mimi hii safari, hii pesa ingine 22 wakati naingia itaniwezesha kuexpand my business. Yeah.
Jamwami hii hapa amesema anything big start small. Si ndio?
Kabisa.
Umesema?
Anything big start small.
Very good.
Yeah.
Pigia makofi jameni. Haya, niko na muungwana hapa. Boss, ni aje?
Yes. Poa.
Unaitwa nani?
Albert Okoth Madanji. Albert Okoth Madanji.
Albert Okoth Madanji.
Yes.
Area ni wapi?
Utalii Ward, Utalii Ward, Ruaraka.
Oh, hapa chini.
Yes.
Hapa utalii. Very.
Ukisikia sauti yangu, hii ni kelele nimepiga juu ya furaha. Furaha ya leo, hii ni furaha ya leo.
Kelele imekukosesha sauti.
Haki ya Mungu siamini.
Yes. Hebu nione.
Kitu mzuri, hii pesa haibagui simu.
Yes.
Imeingia kwa yangu ndogo. Haibagui simu.
Inaingia kwa simu yoyote.
Haitambui, inaingia.
Haichagui.
Bora ni pochi, itaingia tu ndani.
Smartphone,
Ai, inaingia. China inaingia yoyote.
mulika mwizi. So naona hapa tayari senti zimeshaingia.
Zimeingia zote 22,000, 3,000 imewekwa kwa saving.
Yes.
Yes.
Sasa wacha nikuulize, pale utalii ulijiunga aje na hii program?
Yes. Yes. So like President, mimi sitakudanganya. Sisi tuko na group yetu.
Yes.
Tuliapply tukiwa vijana wengi.
Yes.
Waliamini hii shughuli ni real.
Yeah.
Unaona?
Ati?
Waliamini hii shughuli ni ya ukweli.
Okay.
Unaona? Na hata najua kuna wenzangu wako hapa. Hata amevaa overall ndo huyo. Tuliapply wote na wengi wetu tumepata. Na sana nakwambia bado kuna wengine mtaani wanaongoja phase 2. Wataka kupata hii shughuli, wanaamini. Unaona?
So mliapply mkiwa wengi.
Wengi sana.
Ehe.
Na
Alafu what is the journey? Mtaratara iliendelea namna gani?
so like patience pays. So nimekuwa nikingoja, nimekuwa nikipata message kila siku. So like siku ya mwisho tulipata message twende DCC. Nimeenda, watu walijaa, ikakuwa ngumu, nikasema ai Mungu, ai sioni. Hey, lakini Mungu ni nani? Dakika mwisho napata message kwa nyumba kama nimetoka kazi asubuhi.
Ehe. So mkaenda training.
Tumeenda training hapo drive-in siku 4. It was good. It was perfect. Like nilisoma business.
Hiyo training ilikusaidia kuelewa mambo ama ilikuwa tu ni nafasi ya?
Mi totally ilinisaidia. Totally juu vitu nilisoma pale zilikuwa related na vitu nilisoma kwa business high school. So like sikuweza kuenda further studies, but nilipata further studies drive-in ya business, how to manipulate in these streets business wise and managing your account.
So sasa hii pesa utaenda kununua smartphone nayo ama?
Yes. Hey, mesh. Hey, smartphone siwezi sana. Hiyo pesa ni buy smartphone, biashara yangu itaanguka. Biashara yangu itaanguka, labda smartphone ndio useme mambo.
Hii bora hii. Hii inatosha.
Hii toshi, lazima ni post. Niyo post hapo daily updates. Juu wanataka tuingie WhatsApp group tuonyeshe updates za biashara yako vile inaendelea. Hii siwezi post mweshi.
Okay. So biashara gani umeipangia hii pesa?
So like mi nilimaliza high school, nilipata grade ya B minus. Lakini sikuweza go further studies juu ya yani money tu ile ndio ghetto. So like mi tuka venture into garbage. Unajua taka ni pesa. So mtaa yetu hapo mradi bado watu wa Green Nairobi wajaingia.
So ni sisi tunachukua takataka na tunafagia barabara. So ile pesa tunachukua tunashughulika nayo. Tulienda tukabuy manguruwe, tuko na nguruwe kadhaa saa hii dogo dogo. Juu najua tena chakula tunapata juu wale wauzaji wa mboga, wale wa hoteli, hizo chakula tunapeleka kwa nguruwe. So inapata imetusaidia mahali. So hata hii pesa nimepata, naenda kutafuta documentation na certificate tu ya biashara yangu. Ndio nianze nayo hapo.
Basi huyu mjamaa, governor, huyu mjamaa anasema anataka kutumia hii pesa kufanya documentation.
Yes.
Lakini mimi naona hiyo documentation huyu Sakaja akusaidie.
Gavana Bweke, Bweke, Bweke. Gavana alikuja siku yenye maji ilijaa.
Kwa sababu sasa
Gavana alikuja wodi yangu.
yes.
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza hata kama MP hajafika.
Sasa nataka nikusaidie.
Yes.
Hii pesa badala ya kufanyia documentation, ile certificate ya kanjo nini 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 nini, umesikia Sakaja amesema hiyo certificate nini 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 permit nini atashughulikia.
Yes. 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 Atashughulikia. Kweli kweli Bweke.
Yeah. Sasa ndio hii pesa kama sasa huwezi kutumia kwa documentation, utaongezea mahali gani kwa ile biashara yako?
Hii inaenda kuongeza nguruwe kadhaa hata mbili tatu. Unapata moja ni like 4K ile dogo. Nguruwe ile dogo ni 4K.
4K.
Nikiongeza tatu hiyo ni 12K.
Yes.
Unaona? Alafu ile ingine naingia pale Dandora na buy dawa kadhaa kadhaa chanjo, naingia mitini, vitabu hapo accounting, namaliza hiyo shughuli, rada inakuwa safi.
Yes. Wewe umenichanganya sana wewe.
Ndio huyu nani?
Eh?
Katela kwa hapa.
Eh.
Katela kwa hapa hizi vitu.
Eh. Very good.
Kweli.
So pongezi wewe na timu yako na vijana wale wengine.
Yes. Yes. Yes.
Unasema umeniambia kuna vijana wanangoja phase 2.
Yes. Kuna vijana wengi sana mweshi.
Wanangoja phase 2.
Wanaongoja phase 2.
Wanasema mnunulie simu.
Huyu jamani mninunulie simu.
Kweli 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 kweli.
Haya, nitakununulia simu.
Kweli kweli mweshi, kweli.
Nitakununulia simu. Eh?
Kweli.
Yaani nyinyi mnanilazimisha.
Hamwezi kulazimisha.
Eh?
Mimi ni kijana yako. Mimi ni kijana yako.
Haya, wewe wacha wapi mtu yangu hapa? Bas, wende unajua vile ya kuoperate smartphone.
Ai, mimi najua mweshi, mimi ni mjanja.
Eh? Haya, wewe ni mjanja.
Mimi ni mjanja mweshi.
Haya, tafuta smartphone, ongea na huyu jamaa akununulie smartphone akupatie leo leo.
Kweli kweli, shukran.
Sawa?
Unasema gani? Samsung ama iPhone? Samsung ama iPhone?
Asante.
Kweli kweli.
Asante. Boss, mambo? Very good. Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa George.
George.
Yeah, George Kihon.
How are you, George?
I'm very fine.
Very good.
Yes.
Naona ushapata senti.
Ndio nimepata. Ndio imeingia.
Very good.
Ndio hiyo sasa. Nimefurahia.
Ehe.
Ndio.
Niambie uli apply vipi?
Niliapply hii program.
Yes. Oh, yes.
Hii Nyota Fund program nilielezwa na my friend.
Yes.
Na after nime apply nikaona ni ya kweli.
Yes.
Juu tuliapply na yeye sasa ako na disability, ako na different abilities kama mimi.
Yes. Yes.
Sa tuka apply pamoja.
Yes.
After nimepata message that nimeenda validation na niende kusoma ndio training, nikaona hapo sasa ndio ya kweli sasa.
Yes, training.
Nikafurahia,
So ukafanya training for how long?
nikafanya training for 4 days.
4 days.
Ndio.
Okay. Na leo ukapata pia ujumbe ukuje Kasarani.
Ndio, asubuhi nikakuja.
Pesa umepata. Ehe.
Ndio.
So unapanga kutumia hii pesa kwa njia gani?
Hii pesa napanga kufungua marimari niuze.
Oh, mali mali uuze.
Ndio. Ndio.
Unajua mahali ya kununua mali, umeshawahi kujaribu hiyo biashara before?
Sijajaribu, lakini kuna one of my friend ako nayo. Saa vile anafanya, nikapendezwa na vile anafanya.
Yes.
Nikamuuliza pale anatoa vitu, akanielezea huku Kamkunji.
Yes.
Saa nikienda hivi nita arrange nifungue.
Very good.
Ndio.
Sasa kwa hii program ya Nyota, sisi hatuachani na wewe leo.
Yes. Ndio. Ndio.
Hapo hiyo mali mali ukianza, ukiona kuna matatizo, utatuuliza, tutakuja tukusaidie, turekebishe kama kuna mahali imeenda kombo, tukusaidie vile inaweza kusonga mbele.
Ndio. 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 Ndio.
Tukiona imekuwa steady, tunakuongezea pesa.
Ndio.
Ikishakuwa steady tena zaidi, tutakuintroduce uingie kwa Hustler Fund. Unaweza kuongeza pesa pale Hustler Fund, unaweza kukopa mpaka 150,000 kusukuma hiyo biashara yako, si ndio?
Ndio. Asante sana.
Lakini hapa tutatembea na wewe pole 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 mpaka ushike rada, si ndio?
Ndio. Ndio, nashukuru sana.
Tumeelewana?
Ndio.
Tuko pamoja kabisa. Mpigeni muungwana huyu makofi jameni. Congratulations, my friend. So how many people?
So over 9,000.
Haya, tayari ninaambiwa vijana 9,000 tayari wako na pesa zao kwa simu zao. 220 million shillings tayari iko kwa simu zenu. Muko tayari? Tuendelee ama tuendelee? Kuna muungwana hapa amenieleza ya kwamba kuna vijana wengi ambao hawakupata, wanangojea phase 2, si ndio? Hiyo phase 2 mimi ninapanga ndio pia na wao wapate nafasi kama vile nyinyi mmepata nafasi. Tumeelewana? Vijana hoye! Kanairo hoye! Kiambu hoye! Kajiado hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mkirudi nyumbani jameni, mtasalimia familia zenu, mtasalimia watoto wenu, mtasalimia mabeshte wenu. Si tumekubaliana hii ni pesa ya biashara? Nasikia kuna mtu atakuita sasa, wakudumu, Basenga, Bazuu, ati wanasema master. Hiyo maneno mjichunge, sio? Kila mtu ajipange na biashara ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Kwa hivyo nasema asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you, na tutakutana tena. Thank you very much.
Haya basi, tunamalizia kwa wimbo wa taifa. Naomba.